Bwana Yesu asifiwe. Talisoma neno la Mungu toka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 12 mstari wa 12 hadi ule wa 19. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 12 hadi ule wa 19. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Nayo siku ya pili yake watu wengi waliomjia sikukuu walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye barikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Naye Yesu alikuwa amepanda mwanapunda, akampanda kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba ameandikiwa hayo na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale kutano waliokuwako pamoja naye alipomuita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwamba sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba haifai neno lolote. Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. Amen. Naomba mkae wapi. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametutunza kwa wiki nzima, ametuimarisha pale ambapo tulihitaji kuimarishwa, ametutia nguvu pale ambapo tulilegea, lakini leo ametuleta nyumbani mwake. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Kichwa ambacho kinatuongoza siku ya leo kinasema, shangilieni Bwana anakuja. Shangilieni Bwana anakuja. Ni siku ya mashangilio ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipanda mwanapunda akaelekea kule Yerusalemu, na ndipo ambapo alikuwa amebakiza siku 5 au 6 kuweza kukamilisha kazi yake ambayo alikuja kuifanya kama mwanadamu ya kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliingia kwa shangwe Yerusalemu, aliingia kwa shangwe kubwa, na watu wengi walijipanga barabarani, wengine walitandika na nguo zao, wengine walibeba matawi ya miti ya mitende, lakini walikuwa wakishangilia. Na pia walipoona ishara aliyoifanya, ishara ya kumfufua Lazaro kutoka wafu, bado watu walizidi kuongezeka na idadi yao ilikuwa watu wengi sana. Kisoma neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana ule mlango wa 11 mstari wa 6 hadi wa 15, utaona namna ambavyo watu walifurahi na washangilia kwa wingi kwa sababu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kule Yerusalemu. Yohana 11:6 hadi 15 anasema, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga na mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, sasa saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu haona nuru ya ulimwengu huo, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani mwake. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa ananena.
Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alitenda ishara ya kumfufua Lazaro kutoka katika wafu. Anasema ili ninyi mpate kuamini. Anasema afadhali sikuwepo wakati Lazaro anakufa, ili ninyi mpate kuamini ninakwenda kumfufua. Haleluya. Na hapo alikuwa akijiandaa kuingia katika mateso na kifo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Biblia inaonyesha wazi kabisa mahali ambapo Lazaro alikuwako, mahali ambapo Lazaro alifia ni maili 2 au kilomita 3 kutoka pale Yesu alipokuwa. Tulipofanikiwa kufika Yerusalemu, unasimama kabisa unaona ni pale. Lakini tunaambiwa Yesu alikuwa rafiki wa Lazaro, lakini hakwenda. Hata alipokuwa hawezi hakwenda, alipokuwa amezidiwa hakwenda, alipokufa hakwenda, lakini ameenda baada ya kuzikwa tena na kukaa kaburini na hata kunuka. Kwa nini? Kwa sababu alitaka watu wajifunze ya kwamba yeye ni nani. Haleluya. Alijua watamkataa, alijua watampiga, alijua watamkubali, alijua. Kwa hiyo akatenda ishara ya muujiza ili wakati wanampiga waweze kujua huyu ni nani, ili wakati wanamkataa waweze kujua huyu ni nani, ili wakati wanamdhihaki waweze kujua huyu ni nani, lakini ili maandiko yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Usifikirie kwamba ukitenda mema sana ukashangiliwa sana basi ni watu wote wanakupenda. No, utapigwa vita na utauliwa ikibidi. Maana Yesu pamoja na mashangilio yote bado alipigwa vita, pamoja na ishara aliyoonyesha bado alipigwa, bado alikataliwa. Kwa hiyo usivunjike moyo kwa kuwa umefanya jambo jema halafu ukapigwa vita. Umefanya jambo jema halafu ukasema vibaya. Umefanya jambo jema ukaona fadhili. Fadhili haipo kwa mwanadamu, ila Mungu aliye hai anayekuona sirini, iko fadhili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alijua kwa watu hawa hawatanielewa, lakini Mungu aliyenituma ananielewa. Haleluya. Mungu aliyekusababishia wewe ukawa Mkristo, ukapata chata ya Kristo kwenye kifua chako na kwenye paa lako la uso, ana sababu ya wewe kuishi katika maisha ya Ukristo. Kwa hiyo haijalishi umepita kwenye mateso namna gani, shikilia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuyumbishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kutoka ule kitabu cha Yohana mlango wa 7, Yohana Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linathibitisha hayo. Anasema hivi, ulimwengu, Yohana Mtakatifu 7 6 hadi 8. Neno la Mungu linasema mstari wa 6, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi nashuhudia kuwa kazi zake ni mbovu. Kweni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi siwezi, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Bwana Yesu anawaambia hivi, ninyi dunia haiwezi ikawakataa, ulimwengu hauwezi ukawakataa, Kwa nini? Kwa kuwa ninyi hamsemi kweli ya ulimwengu, lakini mimi ulimwengu utanikataa. Kwa nini? Kwa kuwa mimi nawaambia kazi yenu ni mbovu, matendo yenu ni mabaya, mnachokifanya hakifai. Hivyo hawawezi kunipenda mimi, watawapenda ninyi, ila mimi watanichukia, watanipiga, watanidhalilisha, kwa kuwa nasema kweli ya kwamba mambo yenu ni mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukategemea hata wakati mmoja kwamba ukitenda mema sana, kwamba ukitenda haki sana, basi utapendwa sana. No, utapita kwenye vichapo, utapita kwenye vita, utapita kwenye maneno magumu, utapita kwenye maangamizo, ila usiogope, maana mtetezi wako yu hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anawaambia kabisa, anasema katika huu mstari wa 6 wa 7, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi. Ulimwengu utachukiaje walimwengu wenzao? Mnywa pombe atachukiaje mnywa pombe mwenzake? Mwizi atamchukiaje mwizi mwenzake? Mchawi atamchukiaje mchawi mwenzake? Hawezi kumchukia, maana wanashirikiana. Lakini wewe ambaye umesimama katika Kristo ni lazima uchukiwe. Kwa nini? Umebeba jambo la tofauti katika maisha yako, katika nafsi yako na katika kizazi chako. Haulingani na yule aliyemkana Kristo. Wewe ni wa tofauti, umetofautishwa. Kwa hiyo lazima upate vita, ila vita si vya kwako, wala usihangaike navyo, maana Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana anasema kwamba ulimwengu hauwezi kukuchukia, bali unichukia mimi. Yaani ulimwengu unamchukia yeye, pamoja na kwamba analeta wokovu, pamoja na kwamba analeta uzima, pamoja na kwamba ameumba dunia, pamoja na kwamba ameumba walimwengu wote, anawapa chakula, anawapa matunzo, ameweka pumzi yake ya uhai ndani yao ili waweze kutumia. Anasema watanichukia mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nashuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kazi za ulimwengu ni mbovu, kazi za dunia ni mbovu, kazi ambazo zinasimamiwa na adui ni mbovu. Kwa hiyo ili utoke kwenye uadui lazima upite kwenye kukataliwa, kwenye kuchukiwa, kwenye vita, na wewe ukubali kusimama, maana ukisimama Mungu atakutetea tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma hata Yohana 12:15 ambao pia neno la Mungu linasema hivi, Yohana 12:15 anasema hivi: usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Ili neno la kupanda mwanapunda linaonyesha unyenyekevu wa Yesu, kwa sababu kulikuwepo na farasi, na farasi alikuwa ni mtu anayepanda farasi ni yule mtu ambaye anaonekana ni mkubwa, ni mtu ambaye wakati mwingine alitumika katika vita, ni jambo ambalo ni lizuri. Lakini ukipanda punda, tena mwanapunda, ni wale watu wenye hadhi ya chini kabisa. Lakini tunajifunza nini kwa Yesu? Pamoja na kwamba alikuwa mfalme, pamoja na kwamba alikuwa mkuu, pamoja na kwamba alikuwa Mungu kweli, lakini akauvaa binadamu kweli. Aliondoa uungu wake, akaondoa mamlaka yake, akaondoa vipawa vyake, akaondoa madaraka yake, akavaa unyenyekevu, akajishusha mpaka chini, akapanda mwanapunda ili sisi tupate kupona. Pendwa mtu wa Mungu, kazi ulionayo amekupa Mungu, maisha ulionayo amekupa Mungu, kila namna ambavyo unaenenda amekupa Mungu. Usije ukakosa unyenyekevu mbele za Mungu, ukajisahau, ukafikiri maisha ni ya kwetu. Maisha sio ya kwetu, maisha ni ya Mungu. Tujifunze kwa Yesu aliacha uungu akanyenyekea. Sisi tuna pumzi tu ya uhai, hatuna chochote. Tujifunze kwa Yesu aliyetembea akajishusha mpaka chini ili sisi tupone. Tunapotafuta kushangilia, tutafuta kushangilia katika siku ile ambayo Bwana wetu Yesu Kristo Atarudi kuchukua kanisa ili tumlaki na kushangilia kwa vigelegele vya shangwe na furaha. Kwa nini? Kwa kuwa tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma na mimi kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria ule mlango wa 9. Zekaria 9:9. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 9. Kitabu cha Zekaria ule mlango wa 9 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Haleluya.
Amen.
Tunaelezwa wazi wazi kwamba huyu mfalme anayekuja huyu ni mwenye nguvu, lakini sio nguvu tu, ni mwenye haki. Amebeba haki ya maisha yetu, lakini sio mwenye haki tu, ni mwenye wokovu. Maana yake amebeba wokovu wetu, lakini tunaonyesha kwamba ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana punda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani tuvae roho ya unyenyekevu ili tuweze kumlaki Yesu, ili tuweze kumfuata Yesu, maana sisi tunaitwa wanafunzi wa Yesu. Maana Biblia ilisema tuenende tukabatize mataifa ili tuwafanye kuwa wanafunzi wake. Na kama tumebatizwa basi tumefanywa kuwa wanafunzi wa Yesu. Na kama tumefanywa kuwa wanafunzi wa Yesu, mwanafunzi ni yule anayejifunza kwa mwalimu wake. Haleluya. Kwa hiyo kama mwalimu wetu ni Yesu na sisi ni wanafunzi, tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Tunaambiwa alikuwa mwenye haki, alikuwa mwenye wokovu, lakini alikuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo roho ya unyenyekevu ndio ambayo tunapaswa kuivaa, hasa wakati huu tunaposhangilia kukumbuka ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kule Yerusalemu kwa lengo la maandalizi ya kuingia kwenye mateso ya kutufia sisi ili tupate kukombolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapendwa katika Bwana, Yesu aliacha utukufu wake akavaa unyenyekevu kwa lengo la kumkomboa mwenye dhambi, kwa lengo la kubeba dhambi zetu, maovu yetu, maasi yetu, uchafu wetu na vyote tulivyofanya ambavyo Mungu mwenyewe akakubali kuwekwa msalabani akavibeba. Leo tunakumbushwa kumfuata yeye ili tuweze kupokea baraka zake. Soma na mimi kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 ule mstari wa 5 hata ule wa 11. Wafilipi 2:5 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwako pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushindikana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, na kila ulimi, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kabisa neno hili linasema na sisi kwa wazi kabisa.
Anaanza kwa kusema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Na ndio maana nikakwambia Yesu alivaa unyenyekevu, lakini Yesu anatamani tujifunze kwake kama wanafunzi wake. Hiyo nia ya Kristo ya kukomboa ulimwengu ndio ambao na sisi tunaambiwa leo tuivae hiyo nia. Tena anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, yaani mwanzo alikuwa Mungu, naye hakuona kule kwa Mungu kuwa ni kitu, akaachana nacho, akajifanya kuwa hana utukufu kabisa, akatoa namna ya utumwa, akavaa ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwamba pamoja na maisha ambayo Mungu amekupa, pamoja na furaha ambayo Mungu anakupa, maana Mungu kama ametupa watoto ametupa furaha, na ndio maana wakati mwingine tunacheka nao, tunafurahi nao, si ndio? Ehe, ametupa furaha. Hakuna na kama amekupa chakula amekupa furaha, maana ungekosa chakula kabisa la usingeishi. Lakini pia kama amekupa majirani amekupa furaha, maana amekupa watu wa kushirikiana nao. Lakini pia kama amekupa kumjua yeye amekupa furaha, ili mahali upate mahali pa kupumzisha nafsi yako inapochoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama yeye ametupa furaha na yeye ametufia akaamua kujishusha kabisa, sisi tunaishi kwa namna gani?
Amen.
Je, tunafika mahali pa kujishusha, kumbeba Kristo katika nafsi zetu, hata kuugulia kwa sababu ya maisha tunayoishi au maisha tunayoyaona au maisha tunayoyasikia, ili Kristo asiaibishwe? Tunabebaje kanisa la Kristo tunaposikia kuna watu ambao wamegeuka na kutembea katika jambo la tofauti na Mungu alivyoagiza? Tunasikia kuna ushoga, tunabebaje? Hivi tunaomba kweli? Hivi tunajishusha kweli? Hivi tunalia kweli? Tunasikia watoto wanalawitiwa. Ukitaka kujua, nenda dawati la jinsia la watoto uone kesi zilizopo za watoto wanaolawitiwa wa kiume na wa kike chini ya miaka 10. Nenda uone kinachotokea. Ni wengi, ni kesi nyingi, na kila mara wanatufuata watumishi wanasema ombeni, ombeni, ombeni. Lakini watumishi wanaomba na wewe ambao Mungu amekuteua ili uombe, ili ujishushe, ili ulie. Lakini tunafanya nini? Wakati mwingine tunajiona kwamba sisi tuna kazi, sisi hatuna muda, sisi hivi na hivi. Lakini ukumbuke kwamba yale maisha tulionayo yatupasa tuyatenge na sehemu ya kujishusha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Maana tunaagizwa tujifunze kwake, tujifunze kwa huyu Mungu ambaye amekubali kushuka. Na anasema katika mstari ule wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu kabisa. Yaani akajifanya hana utukufu kabisa, akajitolea. Yaani wewe unajihesabu kama vile huna kitu kabisa, na wewe unatembelea maskini, unatembelea wasiojiweza ambao wamepata matatizo, wakakatika viungo, hawana msaada, unawatia moyo. Wako watu wanafia ndani, hawana msaada, hawana matumaini, ni wazee kabisa, hawawezi kutoka. Watoto wamebebwa kwenye hilo tumbo miezi 9, lakini wamewatelekeza. Je, wewe jirani unaishi pale unafanya nini? Haleluya. Wewe jirani unaishi pale, kama Yesu alijishusha akaondoa na utukufu wake, akajiondoa kabisa kwamba yeye ni Mungu, akavaa udhaifu, akavaa dhambi zetu, akashuka, akakaa hivi tu, apigwe tu, lakini anajua yeye ni Mungu. Wewe sasa unabebaje msalaba wa mwenzako? Tunapoambiwa tujifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunapojifunza ni pamoja na kutenda yale ambayo Yesu Kristo anayatenda, ni pamoja na kuyafanya yale ambayo Yesu Kristo anayafanya. Lakini pia anasema kwenye ule mstari wa kumalizia wa 10 ule na wa 11, alifanya hivyo ili kila goti lipigwe kwa Bwana Yesu.
Lakini kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Haleluya. Ukisoma hilo neno unajifunza nini? Kuna kazi hapo tunapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa kazi ya kuhakikisha kila mtu anapiga goti na kila mtu anakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sasa tunafanya hiyo kazi? Hatufanyi hiyo kazi. Hatushawishi watu, kuwashauri, kuwaombea, kuwatia moyo, kuwafundisha ili wajue kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Na ndio maana tunaweza tukashangaa watoto wetu wengi wanaondoka kwenye imani. Kwa nini hatuwafundishi? Kwa nini hatuwaombei? Kwa nini hatuwaambii hiki ya kwamba kila mtu anapaswa kupiga goti, kila mtu anapaswa kushuka, kila mtu anapaswa kukiri na ulimi wake ya kwamba Yesu ni Bwana? Kwa nini? Kwa kuwa aliamua kuutoa uungu wake akatubebea sisi madhaifu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunapojiandaa kupokea ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kufa pamoja naye na dhambi zetu zizikwe, ili tufufuke tukiwa wapya, ili tufufuliwe vitu vyetu vilivyokufa katika mauti ya Kristo. Tujifunze unyenyekevu ndani mwetu, na Mungu alibariki neno lake lizae matunda katika maisha yetu. Amen.